Sababu alijua kwamba watu ambao wanakuja kwake watamhurumia kwa sababu ya hali ambayo alikuwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kusema kweli, pale nyuma tukiwa na mtu kama huyu katika jamii, watu walikuwa wanamhurumia, watu wanamtembelea kwa njia tofauti, watu wanamshika mkono, wanajaribu kumsaidia. Kwa hiyo mama huyu alifikiria is the same, akawacha milango yote wazi, akijua kwamba kutokana na hali ambayo ameingia ndani, wanaoingia ndani wataingia kwa ajili ya kumsaidia. Little did mama know that huko nje tuko na Shylock ambao wametembea na mzee wake, wanatafuta jinsi watakavyoingia na hawaingii na mambo mazuri, wanaingia kwa ajili ya kummaliza zaidi. Pendwa, nataka nikwambia ya kwamba sio wote wanaonekana kuwa marafiki, ni marafiki wema wanaoweza kutembea na wewe. Kuna wengine wanatafuta njia ya kuingia ili wakaweze kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyu alipokaa chini anafikiria ya kwamba marafiki ambao wameingia wamekuja kwa ajili ya kumsaidia, alipata kama wamemuongeza machungu zaidi, maana wanataka kuchukua the only thing ambacho alikuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru kwa sababu mtumishi wa Mungu alikuwa karibu. Mama huyu alipokuona mtumishi wa Mungu alimkimbilia kwa ushauri. Anauliza mtumishi wa Mungu, what can I do? Hali ambayo nimeingia ndani naona I cannot manage. Hali ambayo nimeingia ndani naona inaenda kunimaliza sasa. Mtumishi wa Mungu akamwambia, yes, I know you can get out of the problem you are in now. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kamwambia, the only way to get out of the problem you are in ni kufunga milango hii ambayo umewacha wazi, ambayo wanapitia ndani wanaokuja kukusumbua, ambao wanapitia ndani wanaokuja kujaribu. Ukakae ndani ya nyumba yako, ukapokea baraka ndani ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyu alikuwa amefungua milango ya masengenyo. Mama huyu akawa amefungua milango ya vitina. Mama huyu akawa amefungua milango ya kulia na kusema niko na taabu, nataka mnisaidie. Lakini walioingia katika milango hii hawakuwa na msaada kwake. Walioingia katika milango hii walikuwa kumgonga zaidi. Lakini mama alipofunga mlango na akafanya jinsi mtumishi wake Mungu alimwambia afanye, mama alikuwa tajiri na hakuwahi kurudi nyuma, maana muujiza wake uliweza kupatikana, maana maisha yake yaliweza kubadilika. I'm telling you what happened to that mama can happen to you today. Unaposikiza sauti ya Bwana na kutenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu, Mungu ako tayari kusimama pamoja na wewe. Mungu ako tayari kuyabadilisha maisha yako. Mama, milango ile ya masengenyo funga. Mama, milango ile ya kugonga wengine funga. Mama, milango ile ya uchoyo funga. Fungua mlango wa kupiga magoti na kumuita Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ako tayari kuingia katika nyumba yako. Ako tayari kuingia katika roho yako. Ako tayari kuleta mabadiliko katika maisha yako. Unapogonga katika ile mlango, ako tayari kujua ni mtoto wangu anagonga, atakutembelea na atatenda yaliyo mapenzi yake katika maisha yako. Pendwa, milango ambayo umefungua imeleta tabu katika maisha yako. Ni ombi la moyo wangu ya kwamba mchana wa leo unaenda kufunga milango hii, ukafungue mlango wa baraka, Bwana akakutembelee. Bwana Yesu asifiwe. Simama mahali ulipo, nataka niombe na wewe.
Wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Mfalme wa wafalme, mwenye enzi.
Pendwa, ninapotaka kuomba na wewe, sijui ni mlango wa aina gani umefungua katika maisha yako. Hali ambayo unapita ndani kwa sababu ya milango ambayo umefungua ambayo haihitajiki. Fungua mlango ambao Yesu atapitia ndani akaweza kubariki maisha yako. Fungua mlango ambao utapitia ndani ukimuomba Bwana anakusikia.
Anataka kupenda, anako njiani. Yesu anataka kuyashughulikia maisha yako. Unapofunga milango ambayo ni ya kuleta shida, ukafungua mlango ambao ni kumkaribisha Bwana. Bwana ako tayari kunena na maisha yako. Bwana ako tayari kuyabadilisha maisha yako.